Hapa, habari yako? Uko sawa kabisa.
Oh, landlord.
Mimi ndio landlord.
Habari yako?
Ah, niko sawa.
Nimekutafuta sana tangu siku hizi, umeenda wapi kwanza?
Ah, hapana, niko chonjo na furahi. Unajua sana sana agent ndiye anafanyanga hii kazi, lakini sasa kwa leo niko hapa.
Sikia, jina yako ilikuwa Nyachio.
Mimi naitwa Nyachio.
Nyachio, sikia. Hii nyumba mimi ninaona nikihama, sitaishi hapa.
Ati unaona, wacha kuona hivyo my friend.
Sikia, makosa ya kwanza, hii nyumba ni smart, lakini shida ni hakuna duka hapa ndani.
Ati
Mnataka mtu, unaona venye nimevaa? Niende nje usiku kununua kitu niibiwe. Mnataka niibiwe?
kusema
Makosa ya pili, si, naongea. Gari yangu naweka parking pale, watoto sijui wanaenda wanatoa tu nini sijui wanaweka wanafinya wapi taya. Gari yangu inakuwa pancha, wanafanya gari yangu ikuwe mlemavu.
ehe. Ah, sasa sio ni makosa ya watoto.
Sikia, hawa watoto wanaishi wapi? Si ni kwa hii plot? Makosa ya tatu, hii nyumba mimi napumzikanga Saturday peke yake.
Kwa nini?
Niko kazi. Saturday nikipumzika asubuhi, watoto wanapiga kelele. Kwa sababu ya uvumilivu na nyamaza tu, ina saa 10 watoto sijui token, token, hii token mtoe hapa. Mimi natumia stima ya kawaida, hawa watu wanatumia token.
Sasa unataka tukatie kila mtu stima saa wewe hutaki kusikia harufu ya token.
Sasa watoto wakipiga kelele usiku na mama yao apiga nduru usiku pia, sijui hata wanafanyanga nini, nitaishi aje hii nyumba?
Sasa mimi ndo nawapigisha nduru ama ni hao ndo wanapiga nduru peke yao?
Mimi rent nimelipa kila kitu nimelipia, hata kupumzika pale nje.
Ai, ni sawa, mimi sina shida na wewe ukipumzika, lakini unajua kuna shida zingine hata wewe unafikiria hatujui vile tunaweza saidiana. Sasa for example,
Sasa mwenye ameweka gari hapa sasa hii, gari yangu naona iko pale, nimeweka parking, mguu amekuja ameweka karibu na balkoni yangu. Sasa nikitemea mate hapa,
sasa unataka nisaidie aje? Nikupatie mkewe yenye utatema mate ndani ama nikupatie dawa yenye utaacha kutema mate, ama unataka nikutafutie parking ama mkubwa unataka nikutafutie parking yako yenye utataka kutema mate in case unataka kutema mate hapo?
mimi nataka unibembeleze nisihame hii nyumba. Sasa unanitusi, si ndio? Tunatusiana.
Bana.
Unaweza kukulipa mshahara wako 20 years to come.
Unajua kutukanana ni ile sasa umekuja na mashida mingi na mimi ni mtu wa solution based thinking. Kama umekuja na shida tunaitatua, tunasonga mbele, si ndio? Lakini sasa ukikuja na shida 101 na mimi akili yangu masikio ni tu
So, kwa hivyo mimi manager niko na kampuni na wewe landlord, wewe unaona wewe mimi ndio niko na shida.
wewe hauna shida, lakini hata kama ni hivyo, hiyo imaanisha ati manager wanakuanga na shida.
Ha?
Unajua manager sana sana unapata wako na shida ya akili sababu ya stress. Kumanage kwa watu wengi.
Wewe una stress, unapigwa na baridi kila siku hapa, hata nakuhurumia. Ni venye tu unanipeaga inspirations ya kuingia hapa, niendelee kuishi hapa. Mimi nitahama.
Usiame. Sasa ukiama watoto watakula nini?
Nitahama mimi.
Kuwa na mtu ambaye ako na utu. Fikiria hata watoto wangu hata
Watoto ni wako? Acha mimi niende, tutapatana na wewe siku nyingine.
Nimewacha, lakini upunguze makali, usikasirike kila saa.
Mimi siwezi bembelezana na wewe, siwezi. Na hii toka nitolewe hapa, siwezi bembelezana na wewe mimi.
If
Nitahama hii nyumba.
watu wengine kisirani, kisirani.
Lai, lai, lai.
Mkubwa sasa.
Wewe umenigonga.
Hii hapa, sijakugonga. Ni masida tu zinakupiga makofi.
Sasa mimi mwanamume unanigonga hivyo, ukipatana na mwanamke.
Ah, bana.
Ndugu yangu nimekutafuta, habari yako?
Umenitafuta ama ulikuwa unajaribu kunitoroka?
Kusema kweli.
Unasema mimi ndo nimekupiga ama ni maisha imekupiga makofi eh? Nilienda nikaangalia kwa balance yangu nikarealize ni kama tunadaiana. Wacha kunizika, hiyo sio funny. Leo niache usikie kuhama, usikie kukasirika. Uko sawa kabisa, uko sawa?
Watu wanaweza kuwa wanatusikia.
Watu wanaweza, unajua watu wanafaa kusikia watu wenye walipangi rent hapa. Watu kama ulipi rent kama huyu mjamaa haufai hata ukuwa unaishi hapa. Kwanza hata sasa ni mchana inafaa uende urudi saa 6 ama saa 5:30 ndio urudi. Saa bila rent yenye umelipa ni ya usiku peke yake. Sasa hii mchana wewe mwanaume unakuja kulala kwa nyumba na hujalipa rent.
Najua nimefanya makosa.
Wanaume wengine huko nje wanawake hadi watu wanalima mashamba, wengine wanauza mpaka njugu. Wewe uko hapo unakuja kulala kama umetoa taa hivi kwa nyumba eh? Alafu una expect sasa ati rent itapatikana eh? Yaani hauna aibu ukitembea hivi. Unajua mimi naona wewe hata unavaa kuwekewa hapa namba plate imeandika mimi sijalipa rent. Yaani bana.
Sasa umesema utanilipa nini juu ya hiyo story eh? Sababu unajua mimi sipendi kuwekwa.
Unajua
Niko na project zingine nafaa kuangusha flat hiyo side nyingine, kuna nguruwe zenye nilikuwa nimeorder kutoka Githurai ziendelee kuja.
uko na project.
Mimi niko na project.
Dunia inaisha, dunia inaisha.
Ama unadhani kwani dunia inaisha nikiwa na project? Eh?
Kama uko na project kwisha.
Mimi niko na project. Hizi pesa zenu zenye natafutanga za rent huwa naenda na invest. Kama sasa for example umefanya nasikia ni kama unakudai. Sasa inafaa uharakishe unilipe. Hii maneno yenye unakuja unaniona, si unaanza kutoroka.
Kusema kweli nimefanya makosa kwa sababu kama ni mimi ningekuwa position yako sasa hii ningekuwa nimekufungia nyumba kitambo.
Hivyo unamaanisha naweza hata funga saa hii. Sababu ningekuwa nishafunga kitambo.
Ile kitu unafaa kufunga sasa hii ni mdomo tu.
Hivyo umeanza matusi. Kijana, itabidi kwa tafuta mahali penye utaenda ulale. Utaona mahali penye utalale. Unachongwa Range Road hapa na hujalipa rent. Sense bure kabisa mprukenge.